Amen. Haleluya. Kanisa ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tarehe 11 ya mwezi wa 9 nilifunga ndoa kwenye hii madhabahu ya Mlima wa Moto. Nasema tarehe 11 ya mwezi wa 9 nilifunga ndoa kwenye hii madhabahu ya Mlima wa Moto.
Ndiyo mama.
Yes.
Yes.
Ndio. Sasa nimekuja kusema asante kwa Yesu. Kwanza ni kwa Yesu, maana Yesu anastahili kupewa sifa na utukufu, maana harusi yangu ilikuwa ni ya miujiza. Nasema harusi ilikuwa ni ya miujiza.
Ni kweli.
Narudia tena, harusi iliyofunga mimi ilikuwa ni ya miujiza.
Ndiyo.
Na ninaomba nishukuru sana kwanza Yesu, maana Yesu anatumia watu.
Ndio ngome.
Na mimi sikumuona Yesu mama, ila niliona Yesu akitumia watu.
Ndio.
Na pili, ninashukuru watu, nitataja wachache lakini wengi nitawashukuru kwa ujumla wao. Nakushukuru sana Bishop, nenda kushukuru sana. Ulikuwa haupo, lakini kuna mambo uliyafanya tangu safari ya kuanza urafiki na uchumba, nilikushirikisha na ninakushukuru sana, umekuwa ni sehemu.
Amina.
Nasema asante, Mungu na akubariki.
Amina.
Nishukuru tena Humphrey Rwakatare. Humphrey, ninakushukuru sana. Nasema asante, ubarikiwe. Mchango wako nimeuona mkubwa. Mama Nyangusi, mama, ninakupenda. Mungu akubariki. Wewe ni nabii, uliniambia nenda ukaoe. Ulisumbua sana ukiwa na mama mwenyekiti, mama simuoni leo. Nikakwambia nitakwenda Tanga, na mimi nimeoa Msambaa wa Tanga kwa jina la Yesu. Sasa
Wasambaa oye!
oh yeah.
Amewa jembe.
Ndio. Nami namshukuru sana wengi, mwenyekiti wa vijana Damas Komba, Mungu akubariki sana. Niliona moto. Yaani vijana wote siwezi kuwataja, mwenyekiti umefanya mambo makubwa. Mwenyekiti wangu wa kamati Musa Jonas Nzoa na John Chenge, kamati ilikuwa imeshiba, watu tulimuona Bwana kwa viwango. Kwani usimshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele? Nashukuru sana kanisa lote kwa ujumla. Kuna watu hata baada ya harusi walinifuata, mtumishi hatukukuona lakini na 10,000 na 20,000. Naona kuna watu wana moyo. Harusi ni ya siku moja lakini maisha yanaendelea. Kuna watu walinifuata na baada ya harusi wakasema, mtumishi wa Mungu hatukukuona lakini tunaendelea. Nami nikamwambia Mungu na wabariki. Kanisa lina upendo. Mimi sijaja kutoa shuhuda, utanisamehe nimechukua tu muda, lakini nasema upendo wa kanisa hili. Nimekuja, mwenyekiti alisema Damas Komba, tulikuja hapa na yeboyebo, tunavaa yeboyebo zimetoboka chini, na mimi niliingia na yeboyebo za blue hapa, eti na mimi leo nafunga tai, eti na mimi leo nina suti, eti na mimi leo Yesu anaweza wapendwa.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Niliingia na yeboyebo hapa, eti na mimi nimeoa Mlima wa Moto. Haleluya. Nimeoa na mimi Mlima wa Moto. Hii sio saa ya shuhuda. Karibu.
Wakiapa wanakuingiza pale.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi sina mengi kwa kweli, baba ameshamaliza, ila napenda kumshukuru Mungu.
Hebu ngoja, rudia. Nani amemaliza? Nani? Nani?
Sina mengi ya kuongea, baba yote amemaliza.
Baba, mwenzangu. Wakiapa wanakuingiza ndani.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu katika madhabahu ya Mlima wa Moto.
We
Ni mengi ilikuwa nayaomba na ni mengi ilikuwa nayahitaji, lakini namshukuru Mungu amenipatia mume mzuri.
sana.
Na pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya bishopu wangu. Mama, maombi yako yamesaidia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yako na pia nimefurahi kukuona. Na pia napenda kushukuru kanisa kwa ujumla. Napenda kuwashukuru vijana wenzangu wa Mlima wa Moto. Mmekuwa pamoja nami mkiongozwa na viongozi wetu ambao ni kina Damas Komba. Baba, nakushukuru kwa yote. Pia napenda kushukuru kundi la wahudumu wakiongozwa na wachungaji wetu kina Mchungaji Matemba, baba yangu Mbunda na Baba Mwakibete. Wote ninawashukuru kwa mchango wenu, kwa umoja wenu.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kundi la wamama, mmeniombea na namshukuru Mungu pia nimevuka kwa ajili ya maombi yenu. Sina mengi ya kuongea zaidi ya yote, zidi kutuombea.
Bakari wewe, nakwambia wewe utaishi. We Bakari wewe, we Bakari wewe utaishi.
Jamani, kuna watu nimewasahau wawili tu. Mzee James, nakushukuru na mke wako, mama yangu Mama Kiula. Huyu ni mama yangu aliyesimama. Mama Kiula, ulisema sehemu ya wazazi wangu, ikaomba ridhaa kwa wazazi, nikamwambia nina mama Mlima wa Moto. Huyu mama akasimama kama mzazi wangu, akawakilisha kwa wazazi. Mama, Mungu akubariki sana. Sasa wewe ni mlezi wangu, wewe ni mama. Wachungaji wote wa Mlima wa Moto walinishauri mengi. Jamani, furaha nilionao ni kubwa.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kanisani kusiwe na uadui jamani.
Yes.
Aliyetufia ni mmoja, aliyemwaga damu ni mmoja.
Sawa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Msalimie.
Asante sana. Asante.